Alichunge wakati wa kutaka kuingia katika ndoa mwanamke na mwanamme, kuyachunga masharti mawili. Sharti la kwanza al-ikhlas, anaingia ndoa lillahi ta'ala, si jambo jingine. Hili ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kuoa, na mimi naoa imtithalan amrillah, kutekeleza amri ya Allah. Kadhalika upande wa mwanamke naolewa lillahi ta'ala, kutekeleza amri ya Allah. Jambo la pili almutabaa. Hii ndoa lazima ifuate utaratibu aliyouweka Rasul alayhi salatu wassalam. Sisi ametuwekea utaratibu Mtume sallallahu alayhi wasallam inda ikhtiyar.